Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Sasa leo nimeamua kuwaletea somo jinsi gani la kumtibu mtu kichaa cha kulogezewa. Wewe mwanafunzi wangu, unachohitajika upate makalala ya mnazi, yaani maganda ya nazi. Mtu aliyemenya nazi, aliyeangua nazi juu ya mnazi, baada ya hapo akamenya nazi, akachukua nazi akaacha yale makumbi yake, yale maganda yake ya nje ya nazi. Kwa hiyo yale ndiyo ambayo yanayohitajika, kitu cha kwanza. Lakini sharti lake, nazi hizo ama maganda hayo, huyo mtu aliyevua usimfahamu. Ina maana wewe ukute tu maganda umechukua hata mawili au matatu kulingana na dawa unayotaka kuitengeneza. Upate na either slippers, yani ndala ambayo iliyotumika mpaka ikatupwa, either jalalani, hata kama njiani, kokote, lakini iwe imetupwa kwa kutumika muda mrefu au iwe imekatika. Lakini pia unahitajika upate kitu ambacho ni takataka, ambayo unaweza ukapata takataka hata za mwendawazimu au takataka sehemu ambayo unajua hapa analala mwendawazimu, basi upate zile takataka zake. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kinachohitajika vizuri. Lakini pia unahitaji upate ubupu au bupu. Kwa hiyo kama mtu asiyelifahamu, bupu ni lile ambalo linaota mapolini na likikuingia katika mwili huwa linachoma sana. Kwa hiyo vitu hivyo ambavyo nilivyokutajia utavichanganya pamoja, alafu utavichoma kwenye chungu. Kwa hiyo utatia vyote kwa pamoja, utavikatakata, lakini pia utatia na kipande cha mwiko au mwiko uliotupwa, ambao mwiko umetumika mpaka umeisha umetupwa, au mwiko ambayo mtu tu imetokea bahati mbaya kautupa. Kwa hiyo pia hiyo kinahitajika upate. Utakatakata hivyo. Baada ya hapo sasa, ukikatakata utatia kwenye chungu, utavikaanga hivyo vitu. Ina maana utaviweka kwa kuvikaanga mpaka vinateketea vyote. Hakikisha moshi usiwe unakupata pindi utakapokuwa unaiandaa dawa hii. Kwa hiyo hakikisha moshi usiwe unakupata ukiwa unaiandaa dawa yako hii. Kwa hiyo mpaka unakuja kuupata unga. Kwa hiyo ukishapata unga, huo unga ndio unaitwa kikusa au kipusa. Maana ya kipusa ni kukusa, yani kuondoa, maana yake kitanga hicho, umeona? Kwa hiyo kikusa, we kipusa we, naomba ukanikusie uchawi, naomba ukanikusie usai, naomba ukanikusie kichara cha mtu huyu, charo cha mtu huyu. Kwa hiyo unaomba akukusie uchawi, naomba akanikusie kichaa, naomba unikusie safari ya mtu huyu. Kwa hiyo unakusa. Kwa dawa yako kisha iandaa vizuri kabisa, unaweza ukaitia sehemu safi, kwenye kopo safi au sehemu yoyote nzuri. Baada ya hapo dawa yako itakuwa imekamilika. Endapo takapokuwa matumizi, endapo takapokuwa umempata mgonjwa wa wendawazimu, basi mtamuacha hivi we. Kwa hiyo aidha mmemfunga kamba kwa usalama zaidi, lakini kama unaweza mbwembwe za mganga unaweza usimfunge kamba akifika katika uwanja wako. Baada hapo unachukua fagio lako la kivumbasi, dawa yako hii unachota kidogo tu unatia kwenye maji. Ukishatia kwenye maji, fagio lako la kivumbasi unalichovya mule katika lile beseni lako au ndoo yako. Baada ya hapo sasa unaanza kumpiga nao yale maji usoni. Ina maana we kipusa huku unanuia, naomba unikusie kichara cha mtu huyu, naomba unitulizie kichaa cha mtu huyu. Huku unamuogesha, yani unamwagia maji kichwani, mwili mzima, huku unampiga piga na fagio. Hivyo ndo staili yake ya kumkusa kichaa cha mtu huyo. Kwa hiyo utakuwa unampiga kama hivyo, na imani hapo nitakuwa nimeeleweka. Kikubwa usisahau kusubscribe, bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia kimeandikwa subscribe, ili uweze kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa, pamoja ubonyeze all notification itakayojitokeza. Asante sana. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani hapa roundabout msikitini. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja pia. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Hizo namba zinapatikana muda wote, 0718 94 66 68. Usisahau kwamba tayari umeshamkusa kichaa wako, atatulia na atapoa kabisa.
Kwa pindi atakapokuwa amepoa, basi na wewe utamuendeleza na dawa tu zingine zingine, lakini hapo ugonjwa utakuwa umeukimbiza. Kwa hiyo hiyo ndio tiba. Naam, tunapatikana Buza kwa Mama Kibonge. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.